Hello, karibu tena katika channel ya Faraja Euphrase. Leo nataka nikuoneshe kitu kimoja cha namna, kuna mtu kauliza namna ya kuconvert PDF file kwenda katika Word document kwa kutumia simu au smartphone au Android device yoyote. Cha msingi hakikisha una WPS Office kwa kuanzia, alafu baadaye nitakwambia nini cha kufanya. Sasa utafanya hivi, mfano mimi na document yangu iko hapa hapa katika text, kuna document naitaka hapa, hii hapa, hii ndio nataka niipeleke katika, ipo katika PDF. Sasa inatakiwa iende katika Word document, kwa maana Microsoft Word. Hapa sasa hivi katika Microsoft PDF au ipo katika PDF format. Sasa ukishaifungua hivi, ukiangalia katika WPS yako hapa hivi, unaona imeandikwa hapa PDF to Word, au kama yako haijafungukia hapo, unaweza ukabonyeza hapa then ukaja hapa utaona kwamba inasema, au utakuja hapa PDF to Word. Kwa hiyo utabonyeza PDF to Word, lakini hakikisha upo katika mtandao, alafu njoo hapa katika auto ili isome zile language automatically. Then utakuja hapa uta continue. Hakikisha lakini uko net iko connected na internet, then uta click continue. Kwa hiyo hapa sasa itakuwa inatumia data, maanake inafanya uploading, baadaye itaweza kuconvert na utaweza ita download yenyewe, then baadaye uta save. Hakikisha upo katika network na umewasha data, kwa maana hili zoezi linatumia data. Lakini pia hakikisha unaona kama hapo tayari ndio inafanya uploading. Ikishafanya uploading baadaye ita convert. Ikisha convert hapa sasa hivi inafanya conversion na convert. Kisha maliza convert ita download. Ukimaliza download uta save sasa. Hapa tayari imemaliza, unaona tayari imekuwa ni Word document ambayo unaweza ka edit. Uki double click hapa, uki click hapa edit, unaweza sasa uka edit. Unaweza uka edit hapa kama hivi. Unaona, kwa hapo ndivyo namna ya kufanya. Lakini sasa lazima uwe na WPS ambayo ni premium, ambayo hii mimi nitakupa, ipo katika link, ipo katika description hapo, lakini lazima uangalie video hadi mwisho, maana hiyo link, hiyo file ina password ambazo password zake nitakuonesha hapa mwishoni. Kwa hiyo hakikisha una WPS, usiwe na ile WPS ambayo ipo katika Play Store. Mfano mimi unaona nina WPS hapa, nina WPS Office lakini ni light, lakini nikiingia kwenye Play Store, hii sio ile kwenye Play Store. Angalia hapa, nikifungua kwenye Play Store, nikija nikitafuta hiyo WPS hapa, WPS, utaona yenyewe hii hapa ipo. Lakini nikija kusearch light, WPS Lite ipo, ndio hii hapa. Mimi ndo natumia hii hapa. Sasa hakikisha kwamba una download hii ambayo nimekutumia hapa kwenye link. Usitumie hii ambayo ipo katika Play Store kwa sababu hii haijalipiwa. Mimi nimeshalipia tayari na nimekuwekea link hapo katika description, ambapo sasa password yake ndio hii hapa. Asante kwa kunisikiliza. Unaweza kwa share, subscribe, ukauliza pia swali na wewe. Lakini pia unaweza ukajiunga na WhatsApp group langu, link ipo hapo katika description.